Kinachofuata ni transition. Transition sasa ni ubadilikaji kutoka slide moja kwenda slide nyingine. Yaani hizi slide mwisho wa siku tulisema kwamba tutakuja kuzidisplay, zinakuwa zinasogea zenyewe. Yaani ukishakuja mwisho wa siku ukisema slide show zinakuwa zinaenda hivi. Kwamba ukiklik inaenda nyingine, ukiklik inaenda nyingine, nyingine, nyingine mpaka zinaisha. Sasa ubadilikaji kutoka slide moja kwenda slide nyingine ndio tunaita transition. Kivipi? Tuone. Mfano hapa nataka slide ya kwanza kuna the way ibadilike. Unakuja unachagua kwenye hizi transition zako hapa. Tuseme hii ya kwanza iingie hivi. Slide ya pili tuweke curtains ambayo ni hiyo. Slide ya tatu tuweke honeycomb. Slide ya nne tuweke airplane, na slide ya mwisho. Na unapoweka animation, unapoweka transition, kuna kadi kanatokea hapo kando huku. Na kando kana maanisha hiyo slide yako na nini ina transition. Kwa hiyo ile slide ambayo unakuwa hujaiwekea inakuwa ina kale alama. Umeona kama hatujaiwekea bado. Kale alama hakapo hapa. Kwa hiyo ili na yenyewe iwe na kale alama, maana yake unachagua then una click labda data kama hivi. Sasa hivi hebu tu play slide show yetu tuone, tuashindwa tuna present. Na hiyo ndo output. Sawa. Kwa hiyo lakini pia kwenye hizi transition unaweza kuseti vitu vingine ikiwepo sauti, unataka kipindi inaingia hiyo itokee sauti gani? Kuna tuseme hii hapa tuweke ipige watu washangilie. Kwa hiyo ina maana ukipreview sasa inaondoka inakuwa kama watu wanashangilia. Ziko sauti nyingi, unategemea unataka uweke sauti gani. Kingine pia unaweza ukaweka muda kwamba itumie muda gani inapokuwa inabadilika. Kwa unakuja kwenye duration in terms of second. Kwa mfano itumie sekunde 10, kwa unaandika 10, ukipreview ina maana itakuwa itaenda slow slow mpaka ikifika sekunde 10 ndio itakuwa imemaliza kama hivi. Sekunde 10 ni nyingi, ngoja tuweke 3 tu kama hivi. Hapa ni kusitisha advanced, una inachukua muda gani kwamba nikiklik mouse ina stop kwa hapa, au kuweka on mouse click, maana yake unapoclick mouse inapokuwa na end display kama hivi, alafu ka click mouse inakata. Ndio maana ya kakatiki hapa palipowekwa, yani inakuwa na stop. Au unaweza kuseti katika in terms of second kwamba kama uko ndani ya muda, kuna wengine wanaenda kupresent anakuwa kwamba ndani ya muda fulani ushamaliza kupresent, kwa ana set muda ili ubalance ile muda wake ambao na ule muda anaenda kupresent. Hiyo ndio kuhusiana na transition. Kitu kingine ambacho kwenye transition sijakuelekeza ni kwamba kuna uelekeo. Mfano kama hizi nani zinapokuwa zinaondoka, hii inatoka huku kwenda huku. Kwa hapa kwenye effect option unaweza kubadilisha. Hii sasa hivi inaelekea kulia. Kwa hiyo ukiweka ielekea kushoto, maana yake sasa hivi kindege kinatoka kinaelekea kushoto. Kwa zile kuna sio zote, ni baadhi ndio zinakuwa unaweza kubadilisha hiyo effect. Mfano kama hii hapa ya kwake ilikuwa ni ya kutoka huku kuelekea huku. Kwa hiyo unaweza kubadilisha uelekeo kwamba itoke kutoka from top, maana yake zinatoka juu. Ukisema from right zinatoka kulia, ukisema from bottom zinatokea chini. Kwa unavyotaka wewe, yani settings ziko nyingi sana. Kitu unachokitaka ndio kompyuta yako inachokutengenezea. So hiyo ndio kuhusiana na hii sehemu ya transition kwenye PowerPoint. Maswali hapo?